Mavumbini. Welcome to Tupa Kutupa. Kona Loki.
We YUJO siku zote.
Wacha kuharibu matawi zetu.
Sasa si napiga kati na hapo.
Hii ni matawi ya Mungu. Ziko tu sawa.
Ati rada ilikuwa gani hii wiki? Rada imekuwa shava,
Hii wiki dada ya nani? Hii wiki nimepoteza brother yangu jo. RIP Sala.
ametangulia.
Ametutangulia.
Atatuwekea nini? Atatuwekea tu nini pazuri.
Bro, tunazeeka juu, eh?
Lakini tunazeeka. Ukianza kupatana na death,
Ni kitambo sana, ni kitambo sana ni watu wazee walikuwa wanakufa. Kwa hivyo tumeanza kukufa, inamaanisha sisi pia tumeshakuwa wazee.
ile ni wazee.
Juu there is no way ati imebadilika.
Ni venye sasa si tunaona bado.
Older people ndo
Tunaona bado si ni vijana lakini tunazeeka.
si ni wazee bana.
Yale ndio kitu nani alikuwa ananiambia mtu wako. Tunazeeka. Ukianza kupatana na vitu kaa hizi. Juu hadi nimemwambia kuna arifu yangu bado.
Huo fulani.
Kuna nusu huko. Yeye akasema wa no. Hizi ni vitu tu zi. We are growing up.
Ni safari. Tuko kwa ndae. De fulani hiyo siku amesonga. Mori wangu akadai tumweke ngoma yenyu moja. Kuangalia tuko na ngoma ya Safiri Salama hiyo fulani.
Walimu Maulana.
Ile piece ya Delighted.
Tutaonana baadaye. Oh, yenye.
Safiri Salama. Waka Gideon anauliza kweli tuko tumejipanga nini? Naambia death is part of us. Kama si wetu ni wenu.
It's part of life.
Leo kwangu, kesho kwako. Kwa hivyo you can go on, itakuwaje? You can go on hiding ama denying death, but it is part of us. Shit inakuwaga random bro. Sikia tu haya, si tulikuwa na boy jana. Sasa mko na yeye.
Like everything is okay until it's not okay. It's life.
And I don't think hata ni it's upon us kujaribu kufigure out hii shit. Hatutaaja, hatuku create life.
Na ma scientist.
Nini nakwambia death tutaweza kuprevent.
Scientist hawezi figure out death.
Like what they pick, of course wana figure out how and why it happens.
Juu kuna hizi maparana achana ni saa when hautajua when.
Kitu hajui ni when. How it happens tunajua.
Like hizi maparanormal activities, do you believe zinakuanga vitu za ukweli?
Kama
Kama kuna ma investigations yuka mingi, watu wako na technology so far, na vile technology inaelekea. Yaani ka kuna bad spirit hapa, design unaweza communicate na you record time kuchill.
Hiyo shit inakuwaga sijui kama kuko na
Hii shit sasa sasa kuna world hapa yenye hatuioni.
hiyo najua, I believe in it, but I don't think tunaweza iperceive.
Spiritual world.
At least not physically.
Sawa, hiyo spiritual world juu sehemu nasemanga inasemekananga ama ni iko ama ni reincarnation, ukidedi unafufuka. Mbona utoroke hii world yenye hatuoni, the unseen. Na the unseen shughuli zinaendelea tu kama kawaida.
Because there are levels to this shit. Bro, ni nini hiyo nafanya kutoka kwa barabara hivi sahi sahi alafu gari inapita. Bua! Kuna kitu inakuprotect ama inakusaidia, hata kuita instinct.
Instinct.
Labda hata kulikuwa na mori hapo mwenye alisonga kama budako ama nani wewe ndio amekusukuma. Bro, ni kudunda umeenda kudunda, mawe ikakupita. Vu! Ni kudunda ulikuwa unadunda. Nigo umesukumwa.
Mtu amekusukuma.
Umesukumwa.
Guardian angel sasa ni spirits zinakuchunga.
Na hii sasa tunaenda na assumption ya things must make sense, sawa? Nikiangusha hii mawe itaenda na huko chini, itapanda juu, sawa? So ni nini hiyo imefanya ni slide hapa hivi? Nini ilifanya nikuja hapa hapa penye niko exactly, nika slide nikaenda kudunda, bunduki risasi ikanipita.
Lazima kuna impact.
Like hata kama ubelievigi na hii shit, you must acknowledge saa ingine jo ina make sense. Unasema tu acha niende kuona msee fulani ama nisiende. Mother amepiga simu 6 ngware. Shughuli fulani inafanyika 5. Ama uliza ni aje mmeona Elijah? Alikuwa amejaribu kufollow up the previous day na kumkata aliniamsha. Mmeona Elijah? Naambia sasa hivi tumeshaona kisa, tumeona scene. Sawa? Sizi yangu sio akamuonesha Z bado ni nini. Akamuuliza ni mbona nasikia nikaa kuna kitu mnanificha. Hakuna mtu ampigia madhe simu, madhe ako ocha. Alijua all along alikuwa anakasikia. Juu hata nilisikia akipigia best yake jana usiku, anamwambia alikuwa anasikia tu off balance.
Ameuliza tu Elijah.
Mzazi lazima ajue.
Unajua hata sidhani ni mzazi, mimi nafikiria kuna tu na connection. Unakujanga kunitembelea ile siku niko mgonjwa ama kitu kinafanyika tu mbaya. Hizo si coincidences. Niga unakuja alafu nashikika ile design saa nafaa kwenda hosi. Hakukuwa na msee mwingine hapa. Ile umeamua kuja kunitembelea ndio nashikika. Niga, hii shit kuna vitu zingine ziko huku hivi zenye hata hajaelewa na I don't think it's our business.
In fact,
Au ndio hiyo story nasema if there is a possibility kuna reincarnation,
si wengi wana reincarnate.
chances are au pia wako na game yao wanacheza huko area, ndio mlimadaga msee kitu kama hiyo kidogo, umepatwa na nini, umemadwa na ukiangaliwa hiyo kitu make sense. Pale kuna kwa na road kanjia,
Hatujaingia, ndio.
kuna kagrao hapo, sio ni grao nini Harambee?
Si kuna grao. Eh.
Hai, ama ni gate?
Hiyo ni genje huoni?
Au kuna gate? Oh, naona ningeshindwa. Hiyo gari nimeona ikitoka huko ndani, so there is no way ati tumepakia tu hapa hivi. I don't know.
Ulikuwa unasema ati?
Mimi najua there is a spirit world, tuite spirit, tuite I don't know what, but kuna vitu hatuzioni but ziko.
Ziko spiritual, tunasikianga death is the cousin of sleep.
Aya, na nataka believe your shit because think about bacteria na viruses. Until recently ndo tunaweza ziona under microscope. Ni hivi karibuni ndo walianza kusema hii kitu inaweza like nikikohoa ukiwa hapa utapata, mwingine atapata.
Hapana.
That means there are some things ambazo hatuzioni na hizi our naked eye that ziko some sort kwa life na ziko na influence big sana ya ile kitu inaendelea. So kama naweza believe bacteria iko na virus iko, then kunaweza kuwa mpaka na viumbe kama watu wenye hawana physical body, na ujue hii body yetu ni complicated enough, tunajua tuhitaji physical stimulants ama physical shit ya kukwambia ufanye kitu. Tunakaga tunasema wacha niende hivi. Niko kishatokea pale unapatana na mori wako mwenye mjapatana, unakumbuka ile day fulani, ile day fulani sasa tumesikia dem fulani vile umeinsist.
Amkukata.
Si tunakataga tunakwambia tupitie hizo njia zako za mafi, unatupitishaje njia refu kidogo umeenda ni refu na pia ilikuwa unnecessary, but unaona ilikuwa necessary kuishia huko hivyo kupatana na mori wako hivyo.
Twendeni. Twende. Hiyo ilikuwa refu ama ilikuwa? Ilikuwa karibu. Ilikuwa necessary.
Hiyo ni shit yenye hatujui nini ilikuwa ina happen, but tuliacha universe ya line hivyo ndio kuna kuaga. And every day kama utaanza kufeel hivyo venye nakushow, utaanza kuenjoy kila siku. Juu kesho lazima utapata kitu moja utakuwa like, hii ningekuwa kejani singeiona,
Nilishinda nimelala singeona hiyo.
hii singeona.
Kwa maisha.
Bro wangu amesonga, bro wangu amesonga, nimeweza kuona watu wengine wenye nimemiss sana na singewahi waona under whatever yuko unfortunate, lakini sasa najua nani ako na watoto wawili, kazini yangu fulani, najua best yangu fulani bado anakuaga area.
Tuache kujifanya ku understand life. Ameleta watu wengi pamoja.
Nimeona msee sijaona kwa muda, madhangu aliona boy wangu fulani akasema, "Guy bro, last time nilikuona ulikuwaga vibaya." Alikuwa ananiambia boy hivyo.
Sasa
Sisi wenyewe mpaka tuna smile juu kama mamangu ako na picha ya huyo msee venye alikuwa na kaudu, na alipoingia boy alikuwa anakaa tu fiti. Hiyo ni kusema at least basi kuna progress imemekiwa in the last few, I don't know, days, months.
Few years ama months.
Na siwezi acknowledge importance ya hiyo situation kama si acknowledge brother yangu amekufa ndio hii kitu ifanyike. Si umeshika?
Reason, there's a reason to everything.
Sio ilimuua, lakini venye amekufa imefanyika. So sometimes unaanza ku celebrate, kuenjoy, ku acknowledge, umeshika life juu ya venye inakuwaga perfect. Nasemaje? Kelele ile ya pale, ile kelele ya pale hivyo kunitagaje Muguru ama ndio shauri hii side ingine. Ta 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 ta.
Jua kali.
Hiyo ndio inatengenezaga vitu. Si ndio?
Hiyo ndio maana vitu zinakuwa straight, hiyo kelele.
Ta ta. Kelele.
Hiyo si ati nini.
Kidogo mayai umevunja, lazima ivunjike, alafu unapika sasa
Unapika sasa kama yai kako na ukate.
lunch yako mzuri. You cannot acknowledge one usi acknowledge nyingine. Wewe kitu unaweza fanya ni kutake lessons because tuko hapa kutake lessons. Bro, mimi nafikiria tukidedi tunaendanga exam.
Exam ya wewe maisha yako hujaishi poa nini nini, sasa una reincarnate.
Not necessary, si judgment. Judgment ni ya wazungu.
Sema na ukidedi before your time.
Mi nafikiria hivi, class 1, class 2, class 3, class 4, sawa? Pale class 4 Unafanya exam unaenda class 5. Unaniget? So kama utaenda class 5 ita depend kama ulipita ama kama shule yenu iko na class 5. Now you must have learned something. Unafaa kuulizwa maswali. Best yako akufanya hivyo unafaa kufanya nini? Ulirealize nini kuhusu family? Umeshika? Tuseme nini itafanyika? Hizi ndio maswali unaenda kuulizwa ukisha dead. Ukikosa kupita hizo mtihani unarudi kama umbwa.
Uhangaike.
Kidogi. Kwani dogi zote zinahangaika? Najaribu kusema unarudi lakini urudi kama human.
Unarudi kama animal.
Ama unarudi kama mtu despicable. Nasema huyu jamaa kama budake, tabia zake tu ni kama za budake wenye alikuwa mjinga. Wewe ni budako amerudi.
Na wewe usha displace kwa hiyo body. Oi.
Hii body yetu hii ni vessel. Bible inasema sisi, the Bible calls hii body yetu vessel. Now the disparity ya mind na body pia inakuonyesha hii shit ni vessel. So mimi naona ni kama ukidedi, whatever is in you ndio you toka. That's why unaweza pata kijamaa hapo useme YUJO haitiki. Juu ameshia hiyo consciousness yako, you cannot destroy it.
Hiyo consciousness. Na ukiishia si ati unaishia hapo, unajipata ile ingine hata mbali kabisa.
Who cares? Mimi najua tu bro, hata ukiwa karibu lakini huwezi communicate na sisi because humans ni communication.
Si ni kama dream, ushaiota umetembea
Bro, sasa tunaweza kuwa tumezungukwa hapa na watu walifungiagwa hapa, watu waliuliwagwa hapa, watu wako limited to this area, lakini hatuwaoni.
lakini hatuwezi.
Umeshika? The moment umeanza kuwaona hapo sasa ndio utaanza kusikia tukisema YUJO alichizi. Cause sisi itajatumikia sense ani akina nani unaongeaga nao. Mbona unaendaga hiyo area? Kutu. Umeshika? So ni body unaga. Na mimi naona ni kama unakuwa na choices. Reincarnation iko na choices. Wewe bro, wewe uko eligible kurudi. But unaweza rudi kama ule mtoi, unaweza rudi kama ile, na pia unaweza rudi kama umbwa. Lakini ujue hii na hii itafanyika ama kitu kama itafanyika. Na I feel like unakujaga clean slate. Deep down unajua, bro, si unaonanga watu wa smart tu. Mtu umemfanyia, unampatia kitu siku ya kwanza anaifanya kabisa na uraibu.
Hata ukimfundisha atashika.
Huyo si wa huku, huyo amerudi.
Wewe ni kitu alikuwa anajua ni kumkumbusha.
Huyo ni mtu amerudi, ni kukumbuka tu. Unarudi tu. Bro, vitu mob ni kufunzwa tunafunzwa. Niga sijaijenga nyumba. Nimeingia kwa ofisi ya architects wamenionyesha ati sijui beacon zinaekagwa, hizi zinaekagwa, angalia hizi architectural designs, nini hii ni structural designs.
Kesho yake uko sawa.
Kidogo angalia hizi, zitoje plans. Angalia pale siwa itatokea ni nini. Motherfucker, nimefanya kitu kingine nzito kuliko watu wenye wameenda shule. Niga nimerudi. Nimerudi. Na kama sijarudi nilikuwa maybe na ability ya pattern recognition.
Sasa lakini huwezi jua.
Hii lazima iende pale ndio hii iende hapa hivyo. Huwezi jua, that's the thing sasa.
Huwezi jua nimerudi.
Huwezi jua na sasa unafaa kujua. Juu ni kama sasa hivi unaambia ukirudi nyuma 5 years unaweza do nini different.
Nini?
Hizi answers ziko different zote. Wewe utadu nini?
Nini?
5 years peke yake.
From now.
No. Sasa tuko 2026. Rudi nyuma 2021. Pre-COVID, rudi pre-COVID, rudi 2018. Juu hapo ndo maisha mingi ilibadilika.
Wow.
Hata usijibu swali. Do you think, si unaona kuna changes ambazo unaweza make?
Mimi niko sawa.
Kuna wengine wanasema ile game ya Man U, hii game ya Spain ya mwisho, like unaweza ekelea bet kwa hizo mado zote. Juu unajua eventuality ni gani.
Unajua future.
But hiyo unaongelea kwa watu wa kubet. Mwingine anasema sitaoa huyo dem. Juu ile kitu muemphasize. Mwingine anasema sitafanya, sitafanya. But the problem is huyu mtu ni best, huyu mtu tunapigana na yeye tuko na connection mob sana. Na mimi kusema sitapatana na yeye ni kusema sitapatana basi na ule mwingine Gidi. Good, nikaa kusema mimi naweza taka nirudi time yenye sitapatana na Gidi.
Nilikuwa tunashinda nisipatane na mimi.
Sijapatana na Gidi na hata kuwa na mori wangu. Na wewe ndio unaambia kidogo unapotea. Juu bila Gidi wewe yuko. Ama so lazima ni acknowledge importance ya Gidi kwa kuleta wewe.
Mimi siko kwa life yako.
That's why nakwambia nakwambia tu shit. Nasema bibi yangu mimi hata singepatana na yeye. Motherfucker, uko na watu wawili wenye unapendaga. Unajua unasema nini wewe? Juu nikifanya hiyo shit ilikuwa movie nini?
Hata watoto hawana.
Ilikuwa sijui kama ni End Game. Wolverine and who? Hii ilikuwa Wolverine and what the fuck? Huyu jamaa wa Maharo, sijui kama ni jamaa wa Maharo. So ilikuwa Wolverine and who? Hii Marvel tu hapa hivi majuzi. Niga Si unajua anakuwa na multiverse. So alifuckigi up huko kwao. Alafu ikawa akalose family, like wasi walimadago mbaya sana juu yake. So si alikujaga kwa hii universe yetu. Deadpool. Is it Deadpool? Yeah. So aliporudi, the whole shit alikuwa anataka kufanya ni kurudi nyuma juu wako na hizo maportal na sina kwamba ni timelines tofauti.
Yeah, yeah. Tu black hole.
Sasa alikuwa anamwambia the reason uko hapa ni juu ya hiyo shida ulifanya. Sijui kama umeget.
Yes, ulifanya watu wakamada.
Hiyo ulifanya ndio maana ulilearn zile lessons zako. So ukirudi huko then utaweza kukua hapa kwa hii place yenye unapenda sana. Umeget? So it's more of accept shit yenye ili happen from kitambo na ujimold from there.
Na uishi kuendelea.
Cause that's what wanakuwa na ma depression na ma stress. Kwa ajili hii Yujo ndo aliniiba na Yujo ni best yangu. But Yujo tuongeleshane na ashaishia. Hii shit wanafaa tu kusikia vibaya na nikumbuke na nilearn. Lakini kila saa nikifikiria Yujo nasikia tu roho yangu imeanza kujam. Sasa hii inakuwa wewe una dictate a lot of what ina happen kwa life yangu. Napata na mabeste wapya, siwezi wa let in juu ati best yangu ile alinifanyaga fanyaga.
Na aliniletea tatu na mimi.
How about nikumbuke hiyo ilifanyika na so nikuwe careful na what I'm sharing ama what I'm exposing you to, especially kwa life yangu and shit. Na niendelee kuishi, najifungia na hizo puzi, nilifailigi ile siku. So siwezi jaribu tena.
Siwezi fail tena.
Siwezi jaribu. Kai. Hii shit yote inaweza pata irekodi. Walai. Ayo imerekod.